Yes, tuko na balozi wa Trone Motors na kama ulivyofuatilia vizuri sana kwenye Instagram pale kwenye peji tofauti tofauti, kulikuwa na story ambayo pia imetrendi siku ya jana ambayo pia imemhusisha msanii wa nyimbo za Injili, dada yetu Upendo Nkone ambaye pia amezawadiwa gari. Lakini pia story ambayo tuko nayo ni kwamba bana, ile inasemekana kwamba ile gari imenunuliwa kutoka kampuni ya uuzaji wa magari ya Trone Motors. Lakini pia tunaye balozi ambaye pia anatoka Trone Motors, Kiredio. Kwema mzee?
Kwema kabisa kaka.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Nimefurahi sana kukuona kwa sababu nimekupigia simu kasema bana mimi sitaki kuzungumzia hayo mambo. Haiwezekani na nini, nikamwambia basi tunakuja ofisini tuyazungumze haya mambo. Na, okay, sawa.
Yeah.
Issue ni kubwa ni kwamba story ziko mitandaoni kuhusiana na ile gari ya Upendo Nkone ambayo pia amezawadiwa. Ile gari inasemekana kwamba imetoka Trone Motors. Ni kweli imenunuliwa Trone Motors au?
Yeah, ni kweli gari imetoka Trone Motors na hata jana sema tu hatukupata content nzuri, lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao nilitoa hapa nikaipeleka Mlimani City.
Ah, okay.
Mm-hmm.
Sawa. Story iliyopo kubwa mtandaoni ni kuhusiana na issue ya bei. Watu wamekuwa wakizungumza na nini, baadhi ya Resty alifanywa interview pale na waandishi wa habari na kuzungumza baadhi ya vitu, lakini pia hakusema kuhusiana na idadi rasmi ya ile pesa.
Ya bei kiasi.
Wabongo wanataka kujua kuhusiana na kiasi cha pesa ya ile gari kama balozi wa Trone Motors.
Okay, kama balozi wa Trone Motors, of course gari imetoka kwetu, lakini unajua kuna siri kati ya kampuni ya Trone Motors na wateja wake.
Okay.
Kama mteja mwenyewe binafsi ambaye sisi tuna Resty ndo alikuja kwetu. Kwa kama Resty mwenyewe, of course interview yake nimeiona na hakuwa tayari kutaja bei halisi ya gari, ila tu alitoa range. Sisi kama kampuni ya Trone Motors hatuwezi kusema tumeuza sijui shilingi milioni kadhaa. No, hiyo tunabaki siri kati ya kampuni ya Trone Motors na mteja wetu.
Okay.
Kwa hiyo mimi mwenyewe siko tayari kuisema bei, lakini ni of course ni gari ya gharama kidogo kwa watu wanazozijua zile gari, sio padogo, ni parefu kiasi.
Okay.
Mm.
Na hii pesa ambayo pia imeandikwa kwenye mitandao sio milioni 40 sio nini?
Sasa nimeona watu wana guess.
Wana guess ya.
Like, watu wana guess. Lakini Resty mwenyewe alitoa range, yani kwamba range ya kati ya hapa mpaka hapa. Sasa kwa sababu ya kutoa bei kamili ya gari, mimi kama balozi wa Trone Motors nikija kusema ni kiasi kadhaa, nitakuwa nimezingua kwa kweli. Kwa hiyo inabaki kuwa kati ya Trone Motors na mteja wetu.
Okay.
Mm.
Sawa, kwa nini mmekuwa wagumu kutaja bei ya ile gari? Shida ni nini?
Sasa mimi kama balozi ni ngumu sana.
Kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo balozi? Kuna wateja wale ambao pia wengine wanatazama sasa hivi wanajiuliza labda gari ya dada yetu imenunuliwa sehemu gani, imenunuliwa Trone Motors. Anatamani kununua gari kama ile kwa sababu pia yule anaweza kuwa role model wake.
Roger ananichokonoa niseme bei. Jamani, wewe kama unataka gari unaweza ukafika Trone Motors. Ukitaka gari ile ile tutakupa bei. Siwezi kusema bei kwa sababu of course mimi nilishangaa kwa nini labda dada Resty ya kutaja bei ya gari. I don't know, lakini pesa ambayo ameacha ofisini, hata receipt ambayo tumempatia ni receipt ya ile, yani ni bei halisi ya gari ambayo sio kiasi kidogo, ni kiasi kikubwa. Ila kwa sababu yeye hakusema bei, mimi kama balozi sina hiyo ya kusema kwamba milioni kadhaa.
Okay.
Inabaki kati ya siri ya Trone Motors na mteja wetu.
Okay.
Yeah.
Na kwa navyojua mimi asilimia kubwa Trone Motors, mtu yoyote akija kununua gari hapa, wewe kama balozi wao mara nyingi huwa unampelekea na amsha amsha na nini matarumbeta na nini. Kwa nini hii gari haijapelekwa kwenye situation kama hiyo?
Aha, okay. Wateja wakija Trone Motors wakishanunua gari, kuna hiyo option ya kwamba tukuletee labda na kiredio. Sasa unajua pia tuna wateja wa aina tofauti tofauti. Kuna wateja wapendi kamera kabisa. Kwa kuna wateja mimi nachukua tu gari jamani, low key, sitaki kamera. And then kuna hawa ambao wanataka kamera lakini wanakuwa na utaratibu wao. Kwa mfano, issue ya kina Resty of course ilikuwa ni kwa kampuni, ilikuwa mimi nipeleke lile gari. Lakini tayari wakina Resty na uongozi mzima ambao wameandaa tamasha la jana walikuwa na utaratibu wao wa jinsi ya kulitoa lile gari, ambao utaratibu wao kulikuwa kuna nafasi ya kiredio kusimama, sijui umeelewa. Kwa hiyo sisi kama kampuni tunarudi nyuma hatua moja, tunawacha wafanye jambo lao. Kwa hiyo ndo sababu ya mimi jana kutokuonekana kwenye kukabidhi gari, kwa sababu wao tayari walikuwa na utaratibu wao wa namna ya kumpa Upendo Nkone gari.
Okay.
Mm.
Haikukusononesha kama balozi, na kama navyokujua bana, upendi shughuli ndogo ndugu yangu, na navyokujua wewe Kiredio na ndugu yetu Queen Masanja, mabalozi official wa Trone Motors, shughuli kama hizi ndio shughuli zenu mjini.
Kiukweli, kwa mimi nilikuwa of course niliambiwa kwamba kuna gari ya Upendo Nkone imetoka ofisini inabidi ipelekwe. Kuna kitu nilikuwa nimekiandaa ambacho of course kingesumbua sana. Kwanza tulipanga kubeba juu na yale makenta ya kubeba magari.
Kushoti, I mean kurusha drones, kuchukua shoti za juu, kupiga kelele. Yaani nilikuwa natamani tukiingia pale Mlimani City ni kama kuna mechi fulani hivi inaendelea kama dabi. Yaani nilikuwa of course kuna vurugu nilikuwa nishaiwaza kichwani, lakini baadaye nilipokuja kukaa na kina Resty walikuwa na utaratibu wao, utaratibu wa kiroho zaidi na nini, akabidi tu niwasikize sababu ndio wateja wenyewe wanataka jambo kulipeleka hivi. Kwa hiyo unasononeka, lakini utafanyaje sasa? Basi sasa wateja wetu tumewasikia, gari hii hapa.
Na kwa maana hiyo kwamba Upendo naye anajua kabisa gari imetoka hapa hapa Trone Motors, si ndio?
Nadhani kwa sababu unajua jana ndo ameiona gari kwa mara ya kwanza. Yaani ile surprise ndo kaiona gari. Kwa hiyo nadhani hata alikuwa hana details ya kwamba gari imetoka wapi. Yaani kwamba hata labda pengine hata hajaambiwa kwa sababu of course unajua ye kikubwa alikuwa ni yeye kukabidhiwa gari, sio gari imetoka wapi. Labda pengine kama atapata hata bahati labda kukutana na interview, ah, kumbe gari imetoka Trone Motors.
Okay. Najua vitu vingine huwa ni siri ya kampuni. Labda kama balozi unaweza ukadokezea kidogo, baada ya Upendo Nkone kuna mtu yoyote amejitokeza sasa hivi, kuna star labda mwingine anaye anapelekewa gari kama hivyo kama surprise?
Mastaa ni wengi. Mastaa ni wengi wana yani okay, kwenye kampuni hapo. Unajua Trone Motors amesafiri, Trone amesafiri yuko South. Alinipa list ya mastaa ambao inabidi tuwapelekee gari. Kwa hiyo aliniambia, mdogo wangu, nikirudi kuna hizi kazi nane inabidi tupambane nazo. Kwa hiyo kuna in short Trone akitoka South Africa kuna mbilinge mbilinge inatokea hapo katikati. Mastaa zaidi ya nane wanaenda kupokea magari yao. Ni hatari ndugu yangu.
Uone watu wanaogopa labda pengine kasema labda kampuni ya Trone Motors labda ni special kwa ajili ya ununuaji wa magari kwa mastaa. Kwa mtu mwingine anaweza kaogopa kuja.
Mimi nawaambia wasiogope kwa sababu hatuna bei ya star, hatuna bei ya mtu wa kawaida. Kama Mazda ni milioni 35 au 37, bei ni ile ile kwa star, bei ni ile ile kwako. Kwa hiyo yani mtu afike hapa feel free, bei hazitofautiani. Hii ni kampuni kwa ajili ya Mtanzania yoyote ambaye anataka kununua gari au kuagiza gari.
Kuna watu wengine wametoa komenti mbaya mitandaoni kama unavyojua, oh, gari gani hiyo, si na nini. Watu wanaichukulia poa ile gari kama mabalozi. Wewe ungemueleza mtu ambaye pia unamueleza nini mtu ambaye pia ameiona ile gari na anaibeza mitandaoni?
Mimi nadhani watu wengi wanaoibeza gari kwanza wanaandika zile comment hawana magari. Yaani ni watu ambao hawana magari. Kwa kwanza cha kwanza hawayajui magari. Lakini kwa mtu yote ambaye anayajua magari, anajua kwamba ile ni Harrier ya mwaka gani. Mtu kuanzia pale sio mbaya. Yaani mtu kuwa na ule usafiri ni usafiri mmoja mzuri kabisa, ni usafiri ambao unaweza ukafuatana na misafara fulani hivi ukaingia katikati ukajichomeka, gari unavyoiona ina muonekano, kila kitu. Kwa hiyo watu wanaoibeza gari mmoja kugundua ni watu ambao hawamiliki gari. Yaani wao wanaiangalia tu gari, ah, bwana mimi sikutegemea hii. Sasa wewe una gari gani? Ukutegemea wewe una gari gani? Yeah.
Okay. Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.